Maji wa Uhondo Online TV, karibu katika mahojiano maalum kabisa, na hapa nipo na mbunge wa jimbo la Mlimba mkoani Morogoro ambaye pia ametia nia ya kugombea nafasi ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na pia ndio mkurugenzi mstaafu wa jiji la Dodoma, Mheshimiwa Godwin Kunambi. Mheshimiwa, kwanza hongera sana kwa nafasi ya kuchukua nafasi ya mimi fomu ya spika, lakini pia wanamlimba wanasemaje?
Nashukuru, asante sana.
Wanamlimba?
Mlimba mimi wamenipa baraka zote na kimsingi wanafurahia maendeleo, kazi kubwa nayoifanya kule ya maendeleo, na kubwa zaidi utafahamu Mlimba sisi kwa muda fulani tulikuwa na jimbo lile lilikuwa upinzani na mimi nimerejea kupitia Chama cha Mapinduzi, na kubwa zaidi ni bunge ambalo liko na ni jimbo ambalo kimsingi kwa maendeleo tulikuwa nyuma sana, lakini kwa ndani ya kipindi hiki cha mwaka mmoja nimefanya kazi kubwa ambayo wananchi wanakubali kwenye sekta ya maji, barabara, lakini pia elimu na afya. Tunakwenda vizuri na Mlimba wamenipa baraka za kuja kuomba ridhaa kwa chama changu cha Mapinduzi ya kugombea nafasi ya uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naam.
Kabla ya spika, jimbo la Mlimba lina historia fulani ya kuwa na kimiundombinu, swala zima la mafuriko zaidi hasa kwenye nyakati za masika, lakini pia limekuwa na ubovu wa miundombinu kipindi kile ya liko upande wa upinzani. Kwa sasa hivi ndani ya kipindi cha mwaka mmoja kama kwa bunge kama mbunge, hali ikoje kwa upande wa miundombinu?
Ni kweli huko nyuma ilikuwa ni vigumu sana kusafiri kutoka Ifakara kwenda Mlimba kwa kupitia barabara, kwa sababu mara nyingi wakati wa masika barabara ilikuwa ikikumbwa na mafuriko, lakini ndani ya kipindi changu kama mbunge wa jimbo la Mlimba nimefanya kazi kubwa na wananchi ni mashahidi. Hivi punde mwaka jana barabara wananchi walipita, mwaka uliopita masika iliyopita walipita, magari hayakukwama kabisa, lakini tumeimarisha barabara, sekta ya miundombinu hasa barabara. Kwa sasa tumejenga madaraja ya kutosha, lakini pia barabara ile imewekwa changarawe. Leo hii mtu anaweza kutembea kilomita 80 kwa saa. Sasa unaona namna gani mpaka kilomita 120 kwa saa kwa baadhi ya maeneo. Sasa kwa sasa wananchi wamesahau kabisa masuala ya mafuriko kwenye barabara yetu inaunganisha mkoa wa Morogoro na mkoa wa Njombe. Kwa hiyo tumeanza kazi vizuri, lakini maeneo mengine pia sekta ya barabara hasa zile zinaunganisha vijiji vyetu, tumejenga karavati za kutosha na tumefungua maeneo mbalimbali kuunganisha vijiji. Kwa hiyo tumeanza kazi vizuri na unaona wananchi wanakubali. Kwa hiyo kama ulivyosema kwamba kwa kiwango kikubwa miaka mingi Mlimba tulikuwa na changamoto ya sekta ya miundombinu, lakini tumeanza kwa awamu. Ninaamini hivi karibuni tunataka tuunganishe kata yetu ya Uchindile na kata ya Kamwene ili kusudi wenzetu wa Uchindile wawe na mawasiliano moja kwa moja na Mlimba. Sasa hii ndio kazi ambayo tunaenda kuifanya, na kwa kweli namshukuru sana Mheshimiwa Rais, amekuwa msaada mkubwa sana ndani ya jimbo langu, na hii tu kwa sababu ya mbunge wao na mahusiano mazuri na serikali, na ndio maana mambo yanakwenda vizuri. Naam.
Kwa upande wa nishati ya umeme hali ikoje kwa jimbo la Mlimba?
Umeme tulibaki vijiji 11 na awamu hii ya umeme inakwenda kukamilisha vijiji vyote na tumepata wakandarasi vijiji vyote. Changamoto tu ni kwamba vijiji umeme umefika. Dhana hii ya umeme tunasema vijiji vyote vimefikiwa na umeme, lakini wananchi bado umeme sio toshelevu ndani ya kijiji. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitongoji umeme haujafika. Sasa hii ni jambo ambalo naamini serikali inakwenda kufanya. Kwa hiyo sasa vijiji 11 vinaenda kuguswa na umeme, lakini kazi kubwa itakayobaki kwa serikali ni kuunganisha vitongoji. Kwa hiyo bado kuna changamoto kwenye baadhi ya vitongoji, umeme bado haujafika, lakini kwa kiwango kikubwa kwa maana ya vijiji vibaki 11 tu kati ya vijiji 62, na hivi 11 awamu hii ya umeme inakwenda kukamilisha.
Kabla ya kumalizia kwenye eneo hilo, pengine hali ya afya ikoje, hasa kwa maana ya miundombinu ya afya, lakini pia tiba ya
Afya, tulikuwa na vituo vya afya viwili tu ndani ya jimbo la Mlimba na huko awali, lakini kwa sasa kwa ndani ya mwaka mmoja namshukuru sana na kushukuru waheshimiwa madiwani, namshukuru mwenyekiti wangu wa halmashauri, namshukuru pia na mkurugenzi wangu wa halmashauri ya wilaya ya Mlimba. Tumeshirikiana kwa pamoja. Huwezi amini, sisi bajeti yetu ya mwaka ni bilioni 2.7 na kitu. Ukiraundi figure inakwenda kama bilioni 2.8. Sasa katika mwaka huu wa fedha, mwaka wa fedha uliopita tulipanga kila mwaka tujenge kituo cha afya. Mwaka jana tulianza ujenzi wa kituo cha afya kwa mapato ya ndani. Na mnakumbuka nikiwa Dodoma niliweka rekodi ya miaka mitatu mfululizo kuongoza kwa mapato ndani ya nchi yetu kupitia jiji la Dodoma. Sasa mimi nimekwenda Mlimba na hii yule mbinu nilikuwa nikizitumia Dodoma nimezipeleka Mlimba. Sasa hivi Mlimba tunaongoza kwa mapato ndani ya mkoa wa Morogoro. Na kitaifa tunashika nafasi ya 7 kwa halmashauri 184. Sasa unaona kazi yangu nzuri, na kupitia mapato ya ndani tumeweza kujenga kituo cha afya, ujenzi wa kituo cha afya cha Chita, jengo la wagonjwa wa nje limekamilika na sasa tunaendelea kujenga kukamilisha kituo cha afya kwa mapato ya ndani. Tunajenga tena kituo cha afya kingine pale Igima cha milioni takriban 450 na tayari kazi imeanza. Sasa haya ni mapato ya ndani. Kwa hiyo tunakwenda vizuri na tumshukuru tena Mheshimiwa Rais ametupa kituo cha afya kimoja cha Uchindile. Tumepewa milioni takriban 250 za awali na baadaye watamalizia. Kwa hiyo unaona kwenye sekta ya afya tunasogea. Lakini kama haitoshi, Kama nilivyosema, mimi na mahusiano mazuri sana na serikali. Serikali imenipa 1.5 bilioni, bilioni 1 milioni 500. Ninajenga hospitali ya wilaya. Mwezi wa pili tunafungua jengo la wagonjwa wa nje, wananchi wanaanza kutibiwa wilaya pale Mlimba. Lakini pia vituo vya afya mpaka sasa tunakwenda kukamilisha ujenzi wa vituo vya afya vitatu ndani ya mwaka huu mmoja. Kwa hiyo tutakuwa na vituo vya afya vitano kwa kipindi hiki. Vitatu vinaongezeka. Kwa hiyo kila mwaka tuna imani tuna uwezo wa kuongeza vituo vya afya viwili viwili. Hakika tunaweza kumaliza miaka 5 na Mlimba ikawa na vituo vya afya kwenye kata 10, si basi kata sita tu. Kwa hiyo ni mapinduzi ambayo yanakwenda kutengeneza historia ndani ya jimbo la Mlimba. Kwa hiyo haijawahi tokea. Kwa hiyo sekta ya afya tunakwenda vizuri kupitia mapato ya ndani na serikali kuu inatusaidia. Lakini kubwa zaidi Mlimba sisi ni matajiri wa zao la mpunga. Tuna changamoto kubwa sana kwenye eneo hili, hasa kwenye swala pembejeo, lakini pia na masoko na barabara. Lakini kama haitoshi, nashukuru sana serikali, mwaka huu wa fedha tayari bajeti imetengwa kwa ajili ya kuanza upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa barabara ya rami kilomita 220 kuunganisha mkoa wa Morogoro kupitia Ifakara, kwa maana ya inaitwa Morogoro Njombe border. Tunaunganisha mkoa wa Morogoro na mkoa wa Njombe. Barabara hii ikifunguka, hakika uchumi wa taifa utakuwa na wananchi wa Mlimba watafurahia pia, kwa sababu barabara ile inakwenda kuwa barabara mbadala wa barabara ya Iringa kupitia Kitonga. Kwa sababu barabara ya Iringa na barabara ile inakwenda kuhudumia mikoa ya kusini, nyanda za juu kusini, lakini pia tunakwenda mikoa ya Njombe, mkoa wa Iringa, mkoa wa Songea kwa maana ya Ruvuma, mkoa wa Ruvuma, lakini pia mkoa wa Mbeya, tunakwenda mpaka mkoa wa Rukwa na Katavi. Sasa unaona ni corridor. Kwa hiyo mimi nimekuwa nikijenga hoja serikalini, nimekuwa nikijenga hoja pale bungeni na serikali inanisikia kwamba lazima tufungue mkoa wa Morogoro uunganishwe na mkoa wa Njombe. Kitaifa mkoa wetu wa Morogoro ndio mkoa pekee ambao mpaka leo haujaunganika na mikoa mitatu kwa barabara za kiwango cha lami. Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya wabunge wa mkoa wa Morogoro kuhakikisha Morogoro inakwenda kuwa na barabara za lami zenye viwango. Naam.
Mradi wa Uviko kwa upande wa madarasa ya hali ya Mlimba ambao mheshimiwa
Nimepewa fedha za kutosha na tumejenga Mlimba madarasa 87. Kwa hiyo swala la madarasa kwa wanafunzi wa sekondari Mlimba sasa tumekwenda kufanya, hatuna changamoto hiyo tena. Bado tu kwa wanafunzi wa shule za msingi. Lakini pia tunapongeza sana Mheshimiwa Rais na kumshukuru kwa namna anavyotujali watu wa Mlimba.
Swala la mwisho, wanasema unapoomba nafasi ya uongozi mahala fulani kuna gap mahala fulani umeliona ama kuna kupwaya kwa mahala fulani hivi. Umeona umechukua fomu ya uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unadhani kuwapi palipwaya kwenye engo hiyo ya uspika ambapo unadhani kuna mtu akiingia pale kwenye kiti atanyosha kutokana na fulani kwenye uspika?
Hoja sio kupwaya. Hoja mimi kwangu ni kuwa spika wa viwango. Takumbuka bunge la Mheshimiwa hayati mzee wetu Samuel Sitta. Nikiwa ninasoma bunge lile lilinivutia sana. Kwa hiyo na imani na natamani kuwa spika wa viwango vile vya mzee wetu marehemu Samuel Sitta. Bunge linalozingatia uhuru, haki na usawa wa wabunge wote, kwa sababu bunge limepewa dhamana ya Watanzania kuisimamia serikali. Sasa lazima spika uwe spika ambaye unakwenda kuhakikisha bunge linakwenda kuwa na tija kwa taifa kwenye sekta ya maendeleo, kwa kuisimamia serikali na kuishauri vyema serikali ili kusudi serikali yetu iwe na tija kwa taifa letu. Naam.
Labda sasa nakuambia wanachama CCM na wabunge wenzako labda
Niwaombe tu mimi Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kimenilea. Nimejiunga na chama hiki tangu umoja wa vijana ikiwa na umri wa takriban miaka 20. Na lakini nilipata fursa ya kuhudumu ndani ya chama hiki kwa miaka takribani 5. Nimekuwa mwanasheria wa chama. Hii jengo unavyoliona hapa mimi nyumbani. Mimi CCM haijanikuta barabarani. CCM imenilea, na unapozungumzia Chama cha Mapinduzi, mimi binafsi nina maslahi mapana na Chama cha Mapinduzi, lakini nina maslahi ya kudumu na Tanzania. Kwa hiyo niwaombe waheshimiwa wabunge wenzangu na niwaahidi wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, Kunambi siendi kuwaangusha. Chama hiki kimenilea, nimehudumu kama mwanasheria wa chama hiki kwa miaka 5. Wakati ule wa kipindi cha mzee wetu Kikwete alinipa fursa hiyo ya kuwa mwanasheria wa chama. Kwa hiyo ninaamini ninakwenda kuwatendea haki wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia nakwenda kuwatendea haki wa Tanzania wote kwa ujumla. Lakini niwaombe waheshimiwa wabunge wenzangu waniamini. Sina mashaka na uwezo wangu. Uwezo wangu wa kuwa spika upo timamu kabisa, kwa sababu mimi ni mwanasheria kwa taaluma, lakini pia nina shahada ya utawala katika masuala ya umma, kwa maana ya shahada ya pili, shahada ya umahili katika ya umahili katika masuala ya utawala wa umma. Kwa hiyo tunasema kwa hiyo nina imani kupitia shahada zangu hizi mbili Ambazo ninazo, lakini pia uzoefu ndio unao ndani ya serikali na chama, na kwenda kuwatendea haki wa Tanzania. Asante sana.